Yao wanataka waje wamfunge Koro mwezi wa tatu na watamfunga. Ndugu waandishi wa habari, mkimwona injinia kamleta mtu Yanga, huyo sio mtu wa kawaida, kashachunguzwa anakula kiasi gani, anaweza akakimbia kivipi. Injinia anaweza akachukua mchezaji akaokota. Wachezaji wako Yanga, lakini raia wako Simba. Simba, wachezaji wa Simba wote ni raia. Yaani Simba hakuna mchezaji, wote ni raia. Mkwara raia, kama Rasui nani, wote raia, lakini wachezaji wenye viwango wako Yanga. We mtu kama nani huyu beki wa Yanga nani huyu kutoka Zanzibar, mbona nataka kumsahau sahau? Baka, unafikiri ni mchezaji? Hawa wachezaji wa Yanga wote wana miuli. Pa, nenda mkacheze mpira. Jamani, Yanga ni tamu, Yanga raha. Magoli 6. Nataka niwaambieni watu wote waliofuatilia mpira ligi iliyoisha. Mashujaa alimfanya nini Simba akadhulumiwa? Dakika ya nyongeza za refa kule Kigoma, Simba alifanyaje? Alifunga goli moja. Simba akaja hapa akamdhulumu Mashujaa, lakini kaja kufanya nini? Angalia kapigwa goli 6. Hii ni Yanga.
Yanga.
Hii mnaiona timu kwa kuwa iko Tanzania sio ya kawaida. Hii kikosi cha Yanga kikitoka kenda Uingereza kinafunga si Barcelona. Yaani Yanga ni shida. Tuna viongozi. Ukishapata viongozi wenye akili timamu wanaopenda boli na mafanikio, lazima ufanikio kisoka.
Sana sana.
Injinia huyu Mungu ambariki sana, azidi kuwa pale yani.
Bwana, shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.
Bwana Shetani, pengine unazungumziaje kiwango cha Depu ambaye leo ana assist moja lakini pia ana bao moja?
Wote wako vizuri na ile bao moja. Yaani wote wako vizuri. Dogo anakimbia, yuko vizuri na kaonesha kiwango. Na huyu mchezaji hatujamsajili kwa ajili ya watu, kwa ajili ya Simba, ndugu mwandishi wa habari. Tumemsajili kwa ajili ya klabu bingwa. Haiwezekani timu kama Yanga hatuna kombe la klabu bingwa. Ndio maana sisi tunaleta vyuma. Hii ni kama sababu tu hao wachezaji wadogo wasije wakafikiri tumewasajili kwa ajili ya ligi ya ndani, si Mtibwa si nani. Hawa tumewasajili kwa ajili tuna kibarua kule, tuna Ahali, kuna sisi tunaenda wapi? Tunataka tuingie sisi robo ili tulete kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo wana Yanga wote wajue kwamba huyu mchezaji tuliowasajili Shadogo na wakina Pacome sio kwa ajili ya ligi ya ndani, ni kwa ajili ya klabu bingwa. Mimi shabiki kindakindaki mkubwa wa Yanga, mpaka hapa nilipo imebakia nafasi moja ya kuona Yanga ni mkubwa, baada ya Yanga akichukua kombe la klabu bingwa akalileta Jangwani. Lakini mpaka sasa hivi tunazidiwa na Mazembe. Timu kubwa sasa hivi ni Yanga, ni kubwa duniani, ni timu kubwa ambayo duniani inaogopwa, mpaka rais wa Urusi aliposti, Obama, wote wanaiongelea, lakini bado kitu hiki kimoja tu, kombe la kafu la klabu bingwa kuja hapa Yanga. Tukileta kombe la klabu bingwa, yani hapo tumemaliza kila kitu.
Bwana Shetani, nimewasikia mashabiki wa Simba wakizungumza bila wao kufika robo finali na nyinyi safari yenu imeishia hapo, wao kama role model wenu.
Katika watu ambao wameharibika kisaikolojia ni wana Simba. Mpaka leo Simba wameharibika kisaikolojia. Simba wanaona moto wa Yanga ni mkubwa, wanataka kujifariji na kuwapa wengine moyo, na Ahmed Ally akiwemo. Wanaona kabisa Yanga mwaka huu kama sichukui kombe nacheza fainali klabu bingwa. Wallahi wa billahi, huu moto sio moto wa kawaida. Hii timu ni shida, inaenda mbele inarudi nyuma, pale kati pako vizuri. Utaniambia nini? Wewe ndugu mwandishi wa habari, wana Yanga tuna furaha, magoli 6, Mashujaa kule Kigoma.
Shapiga 5 wale pia.
Na, yani wale ni wadogo kwetu. Kwanza siwezi nikasema Yanga si nini. Mimi namsubiri Ahali pale.
Leo mmempiga 5-1, leo mmepiga 6. Ni kama kawaida vile.
Kawaida kwetu. Kawaida kwetu. Nataka niwaambieni hamasa. Hamasa ya Ahali. Hiyo ndio itakuwa kubwa. Hiyo ndio tunaisubiri. Mwenyezi Mungu tubariki Yanga. Ahali akija hapa pigwa hata chuma mbili.
Leo mmekutana na Waarabu, sasa mnakwenda kutana na kimbabe wao.
Nakwambia hivi, Waarabu si nani wakija kwa hiki kikosi cha bilioni 100 tunaenda kufunga kila timu. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nawahakikishieni wana Yanga wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari, huu msimu huu wa 26, huu msimu wa 26 tunachukua kombe la klabu bingwa au tunacheza fainali. Nawahakikishieni haki ya Mungu.
Baba Rabiati.
Naam.